Yo, what's poppin'? This is Country Boy Cannabino represent OMG. You feel me? Tunakuja A-Town today kukiamsha na my brother, my very, very brother, Country Boy na Yule Boy album. Mwanangu, you know what's going down, man. Believe that.
Country.
Yeah, what up, what up? Yo, A-Town, we coming, yo. Jumamosi hii, we on the way, yo. Leo hii tunaingia Alhamis, maanake tunakuwa wote kuanzia kesho Ijumaa na Jumamosi. Tell everybody it's gonna be lit, it's gonna be fire. I'm excited kuzindua my first album, man.
Unaizungumziaje crew ambayo imeongozana na wewe, vibe ambalo unalipata kwenye gari na nini huko pamoja na wasanii wenzako, management na watu kibao?
Kwanza najisikia vizuri, najisikia mkubwa na kuona leo hii tumeweza kutimiza ndoto ambayo tulikuwa tunaiota kila siku. Kuondoka na watu wengi zaidi ya 30 ni kitu kikubwa sana. Maana yake ni show kubwa. So tuko excited kufika Arusha kwanza na kuona stage, kuona maandalizi yalivyokuwa, na tuko tayari kwa ajili ya kuua. Tunaomba Mungu iende kama vile ambavyo tumepanga.
Mbona kuna watu ambao wanaonekana kama hawapo hivi hapa, hatuko nao, Moni na watu wengine.
Kama nani nitaje? Kitu kikubwa ili watu waweze kujua show iko serious. Moni tayari kwa Arusha, Gigy Money tayari kwa Arusha siku ya tatu. So wale wametangulia, Petit Mane anakuja na Wema Sepetu na Ntazekiel wanakuja nyuma kesho. So by Ijumaa asubuhi Wema na Ntazekiel wanakuwa shafika town. So unaweza kuona timu nzima imekamilika. Niko na Motra the Future, umeelewa bwana, niko na CEO wa Rooftop Entertainment John Tojo. So tuko na Daddy, tuko na Sammy Swags, OMG ipo hapa yote, tuko na Mr. Kesho, tuko na Jolly. You can see the team is full packed. So tunamshukuru Mungu wote tumeweza kukutana.
Mwana wa Arusha yote ambaye bado haamini amini, unamwambia nini? Uko wapi saa hizi?
Hapa sasa hizi tumeipita Bagamoyo, tunaitafuta sasa Chalinze. No, hatutafuta Chalinze. Tunapitia shortcut Msata. Msata tunatokea zetu boda ya Tanga, ile Tanga tunatokea zetu Moshi. So leo hii tunaingia Moshi na Arusha town rasmi kabisa saa 6 usiku tutakuwa tumefika A Town. So A Town, you already know, after few hours tunakuwa in town.
So mkazi wa town aje wapi kumpokea Country Boy?
Nadhani kwanza makutano ya leo yataanzia pale Club ya Light. Tukutane Club ya Light leo saa 7 usiku, tupokeane pale. Tutakuwa pale saa 7 usiku, alafu mambo mengine yataendelea na ratiba nyingine itaendelea. So wakazi wa Arusha, kama nataka kutuona leo hii, kuconfirm kama tumefika na kwa ajili ya kusalimiana, tukutane saa 7 usiku leo Club ya Light pale.
Daddy, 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 you got anything to say about this?
This is one of the big steps ambazo my brother amewahi fanya. I should tell you that. Na Watanzania wanaelewa movement zake na harakati na jitihada ambazo amekuwa akizifanya juu ya mziki wake. So mimi kwanza personally nafurahi and I'm very proud of him kwa kile alichokifanya, lakini on top of that nafurahia pia kuwa alongside na yeye kwenye kila tukio ambalo linaendelea kufanyika juu ya uzinduzi huu. All I can say is kuna mazuri sana yanakuja. Some good things have been prepared for the fans. Country Wizzy na Yule Boy is something big, so they should watch out.
Sawa, mara ngapi kwenda na Arusha na msanii na unaizungumziaje pia hii safari ya Country Boy? Ametoa album, anaenda kuizindulia Arusha, ameacha Dar es Salaam mahali ambapo kumemkuza kimuziki na vitu vingine vingi.
Actually, ni mara kadhaa nimeshazunguka, lakini mimi na Country this is the first time actually tumepata nafasi ya kuwa pamoja in Arusha. Lakini all I can say is kwa package ya, kwa sababu unaweza kutazama pia ni wasanii wachache sana wameweza kutoa albums zikafanya vizuri au zika trend, lakini Country ameweza kufanya album ya ngoma 30 na sasa hii pia zinafanya vizuri. Tracks ambazo zilishatoka zinafanya vizuri na ambazo zipo kwenye album pia zinafanya vizuri, zikiwemo zile ambazo tumeshirikiana. So ni kitu kizuri na hope kitafanyika na kuna mazuri ambayo yatafanyika. So all I need to say ni kwamba mashabiki tu wa Country na mashabiki wa mziki huu, they should just get ready for that Yule Boy album launch in Arusha, Club Elite. It's gonna be fire. That's all.
That's Daddy. Motra, inakuwaje mzee?
Baba ni aje?
Kama kawa.
Mzuka sana.
I say nataka nifahamu how excited you are kurudi nyumbani uko na mshikaji Country Boy, kulaunch album na vitu vingine kama hivi.
Kwanza mimi nimefurahi, ni heshima kubwa. Mtu kama Country Boy ni msanii mkubwa. Ametupa nafasi kama hii ya kwenda kwenye kulaunch albamu yake, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi nimeenjoy, nimefurahi pia narudi nyumbani, sijaenda siku nyingi, nipamisi pata nafasi naenda pale, nitaenda kuvibe na watu wangu, itakuwa mzuka zaidi.
Hichi kitu ambacho amekifanya Country Boy kwenye muziki wewe unakitafsiri kama nini? Kama mwanamuziki Kukaa muda mrefu kwenye game, lakini kwenda kuachia album Arusha, ameacha Dar es Salaam mahali ambapo pamemkuza kimuziki pia.
Mimi nimeona ni kitu kizuri. Unajua hiyo ni kuondoa pia matabaka, kwa sababu pia kwa ukubwa wa Country Boy ana uwezo wa kwenda kufanya, anauonesha umma wa watu kwamba mimi naweza kwenda kufanya show sehemu yoyote Tanzania na duniani kote na nika vibe na watu, kwa sababu watu nao wote kama wote, umeelewa? Kwa hiyo mimi naona ni kitu kikubwa, alafu ni kitu kizuri, idea nzuri kwamba angefanyia da ingekuwa kawaida kwamba si wa da amefanya kwao, unajua zile, lakini amefanyia sehemu kama Arusha, kwamba ni kitu kikubwa, kwamba ameamua kuonesha kwamba mimi ni mkubwa na naweza kufanya kitu kikubwa hata kama sio kwetu, na watu wakanisupport vile vile.
So umejiandaje pia, unarudi nyumbani na umeniambia pia una muda mrefu hujafanya show na utapanda jukwaa ambalo pia atapanda Country Boy.
Mi huwa siku zote nakuwa nimejiandaa, kwa sababu nakuwa sionekani, lakini nakuwa najifua, nakuwa najiandaa na vitu vipya kwamba lolote.